Hello, the Lucky Mum family. Happy Sabbath. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727 846 930. So guys, najua watu wengine wamekuwa kanisani, wengine ndio wanaenda saizi. I'm just praying for everyone. So nimekuja hapa, there's this case ya huyu msichana anaitwa Hannah Wambui, anatoka Githunguri na amefanya kazi Saudi Arabia for 23 months, so alikuwa amebakisha 1 month ndio aweze kuenda nyumbani. So boss wake alikuwa anamuuliza utarudi, like utarudi, akamwambia wacha afike nyumbani aone vile watu wanaendelea, atarudi, aone kama atarudi.
IC imezimwa, sijui.
So huyo boss wake akageuka tu, like akachange. Most of the time huwa anaambia watu I'm using these cases to educate people and also at least mtu ujue vile unaweza kuwa na unatumia wisdom, ndio ujue tu kama nitatoka hapa, kama unajua utarudi kwa hiyo nchi, unaweza sema tu utarudi, so that uweka tu akili yao tu isibadilike, like unajua utarudi kabisa, so utasema nitarudi, wakikupea hata reentry, wakupea exit, ukose kurudi. That is the advice I'm giving out. So hii kesi nilipata ilikuwa Saturday usiku. Yesterday mnajua hakuna ofisi zinafanya Saudi Arabia. Leo nimeshinda church, but nataka kuupdate kuwa this lady she still needs our help because walimfungia kwa room I think saizi Saudi Arabia is very hot. Walimfungia kwa room wakazima hiyo AC yao and then waka hakukuwa na maji kwa hiyo room. It was on Thursday at night. Wakamwachanisha tu hapo, like hawakutaka kujua. Sasa mi wakati alinireach karibu saa 2:30 na alinitumia tu hii video nilikuwa naelezea hapa, na nataka kuitumia tuone kama tunaweza kusaidia huyu mwanadada because bado anahitaji msaada wetu.
Hello fellow Kenyans. Mimi nimefungiwa kwa nyumba, mi ni mgonjwa, nimefungiwa kwa nyumba, hakuna maji, hakuna stima, IC imezimwa, sijui nitafanya aje, nitasaidika aje. Nisaidieni tu please, nitoke kwa hii nyumba. Wameishi kunithreaten, kunipinga, nikiitisha salary ni vita. Sasa nataka tu niondoke kwa hii nyumba. Wakiulizwa wanasema naongea uongo, ili hali wanafanya hizi vitu. Hata wana mama ananitime kama nafanya bedroom ya watoto hakuna kamera, anakuja kunipiga. Please nisaidieni, si uko poa, sisikii poa. Saa hii hata koo imekauka, hakuna maji, hakuna stima, IC imezimwa na vile kuna joto. Please nisaidieni tu please, watu wa Mungu please.
That is the message I got from her. Na nikasema wacha nijaribu kutengeneza video hiyo siku, ilikuwa usiku saa 3 hivi. I think msichana mwenye anaongea ni huyu ako hapa. Sijui kama hii ni nini. I'm just trying to share this information at least tuone vile tunaweza kumsaidia. Sijui kama mnaweza mjua, anatoka Githunguri. Huyu ndio msichana anaitisha msaada. Sasa after nimetengeneza hiyo video, watu walijaribu kupigia huyo boss wake simu. By the way, I want to appreciate because lazima niambiange watu what is happening and I keep on updating you. Watu walianza kutafuta huyo boss wake. Wakati hao watu walipiga simu, wakapiga simu kwa huyo boss wake, huyo boss wake akatuma watoto wakamwambia kwa dirisha, hebu panga vitu zako utarudi Kenya kesho. Reason yenye walikuwa wanamfungia tu ni vile alikatanga hata rudi kwa hiyo nyumba, alafu hawakuwa wamemlipa. So amekuwa tu akicomplain mambo ya kifua kwa sababu ya hizi chemicals, lakini ofisi haikuwa inamsikiza, na ofisi ya Kenya ni ya Mwarabu na ofisi ya Saudi Arabia ni ya Mwarabu. So nimegundua kuwa hizi ofisi zenye ziko na Waarabu Kenya bado watakutesa tu, they speak the same language, wanakuacha ukiteseka. So huyu msichana walikuja watoto wakamwambia panga vitu zako, kesho utapelekwa nyumbani, because I was in touch with her. Vile watoto walikuja kwa room kumwambia ati nini, walisimama tu kwa dirisha wakamwambia upange vitu zako, Utarudishwa Kenya kesho. Nikasema maybe it has worked. Nikasema tu at least watu wamejaribu penye wameweza, because huyo boss hasa aliogopa akaona maybe amwambie hivyo. But it didn't happen like that. So the following day wakakuja wakamwambia iPad za watoto zimepotea tatu. Awape iPad za watoto kama anataka kuenda Kenya. By the way, I'm sharing this watu wajue vile watu people are going through a lot behind the scenes. Yaani mtu anakuelezea mpaka unatokwa na machozi. But I told her after church I'm going to make a follow up. I will still make a follow up on her case aweze kurudi nyumbani. So bosi wakamwambia utaleta iPad za watoto tatu zenye zimepotea kwa hii nyumba kama unataka kuenda Kenya na utajilipia ticket. Sasa ule mama alikuja akafungua hiyo room pale ule msichana alikuwa, ujue tu alikuwa na chaja yake na simu pale na nguo zake tu. Akachukua ile simu ya ile chaja yake akakatakata. Like unajua wanataka kumkata mikono, like ni kumkata juu sasa si unaona simu yake iko karibu kuzima, by the way, ilikuwa karibu 8%. Nikamwambia kitu utafanya, zima simu at least nikiweza kukutafuta tuongee na wewe tujue vile kunaenda. So ule mama alikuja akakatakata ile chaja ya ule msichana. Walikuja na kijana yake mkubwa. Pale penye alikuwa ameweka chaja yake pale, akakuja akakatakata hiyo chaja. Sijampata tena kwa online because the information alikuwa ameacha, akasema like mama wamekata chaja yangu na simu yangu iko karibu kuzima. These things, they do affect me. Hata mimi ni binadamu, sometimes I feel people are going through a lot. Na saa zingine it is because of the agents. Huyu msichana mkisikia vile anaeleza, amekuwa akiambia ofisi, lakini ofisi imekuwa ikisema anadanganya, kwa sababu ujue hiyo ofisi ya Kenya ni ya Mwarabu na ile ya Saudi Arabia ni ya Mwarabu. Waarabu wanaongeaga sauti moja. They use the same voice. That is why nataka kushare numbers zao watu, tujaribu kuwapigia waokoa huyu msichana kutoka kwa hiyo nyumba, because it's like ni kama hiyo simu yake ilienda off. Sasa hana charger, meaning sasa wamemuweza, she can't communicate because alikuwa anatumia credit yake. Alikuwa anatumia credit yake, saizi hiyo simu yake imezima. So siwezi jua the way forward. If you are watching, I want you to say hi. Nataka mtu andike hi hapa so that I can be able to pin the numbers. Tujaribu kutafuta huyu boss. Ukijaribu kuongea na huyu boss mwambie we are aware mumekata charger. Now the lady can't communicate. So wakishakata hiyo charger, meaning hakuna communication, na huyu msichana bado alikuwa kwa hali mbaya. Huyu mama anamngojanga akienda kwa room ya watoto ndio haina CCTV, anamtandika. Like ni kitu amekuwa akifanya continuous. Na wakati alikuwa analilia ofisi, ofisi wanasema anadanganya juu wale wanatangulia mapema, because when I tried to talk to the boss akasema huyo msichana amefanya vitu mingi kwa nyumba yangu. Sijui kama kuna watu hapa walijaribu pia kumtafuta. I don't know his response, but kwangu alisema huyo msichana amefanya vitu mingi kwa nyumba yangu. So anashindwa vitu mingi, saizi wanamwambia Sarah, thank you. So nataka kuandika namba hiyo ofisi ya Kenya inaitwa Marifa. Marifa Agency ni ya Mwarabu. Aki kama kuna mtu alisafiri na hii agency pia kuna namba nyingine tofauti yenye tunaweza fikia wale wafanyikazi wa hiyo ofisi wa Kenya, anitafute tu anipee. So Marifa Agency Kenya, namba yake ni 0722 572 599. Na tuko na boss number. Huu mwanaume anakuanga kichwa maji. Anaitwa Mohamed. Anaitwa Mohamed. Na namba yake ni +966 555 804 631. Huyo ni boss. Na ofisi yake ya Saudi Arabia inaitwa Platinum Recruitment. Na namba yake ni +966 505 490 202.
Oh my goodness. Faith Mura, hi. Priska Muse, hi. So guys, nimepin namba za hiyo nini. Aki wasichana wetu, kuna wasichana wanapitia mambo mengi sana behind the scenes. Unaona mtu amemaliza contract, si ni one month imebaki. So kufika next month July anafaa kuenda nyumbani. Saa hizi sasa wamesema amechukua iPad tatu za watoto. Kate anasema, "Mama Debbie, hope it goes well, my prayer. Amen." Kate, niliona ulisema nikupee namba ya msichana na sikuweza kukupatia. I think nilikupatia the reason. So long as nimepeana namba ya boss na namba ya agencies, au ndio watu wako responsible. Sometimes huwa sipeanangi namba ya ule mtu mwenye ako kwa shida, kwa sababu watu wengine, unaona huyo mtu saa hiyo ndio ako kwa desperate situation, people take advantage of her. That is the reason I don't give the number of the victim. Na napeananga namba ya wale watu wenye wako responsible na shida zake so that waweze kusaidika, because niligundua kuwa hata kuna watu wanakujanga hapa wakiona nimeposti mtu wanamtafuta na wanamscam. So ninajaribu by all means niweze kuprotect wale watu wenye wako kwa shida. So that is the reason I don't give the number ya ule mtu mwenye ako kwa shida. So nimeshukuru sana Kate because niliona ulikuwa unataka kusaidia sana, but ule msichana walikatakata chaja yake, so ni kama simu yake imezima. So from there sijaweza kuongea na yeye. Nimejaribu kuangalia wakati alikuwa online, ilikuwa church. So kutoka hapo sijamuona tena. So I'm just scared. Like siwezi jua sasa kama walikuwa wanamwaitisha iPads za watoto na wamemfungia kwa hiyo room. Si kama wako na CCTV kwa nyumba yao, wangeona tu ndio huyo anachukua iPad. So I think they have a bad intention with the lady. Hai ma'am, na mbona bado wanaenda kuriski huko, ila tuwaombee tu wakome kwenda basi, haina haja ya kwenda uriski maisha yako, maisha ni kubwa. Sometimes watu wako na different problems, lakini saa zingine unajua pia njia ya mbi msafiri, lakini sasa unaona huyu alikuwa amalize contract. Ndio nataka kuambia wale watu wa kumaliza contract na unajua utarudi kwa hiyo nyumba. Hata akikuuliza mwambie nitarudi tu. Mwambie nitarudi tu, ujue tu sio lazima ufanye kazi Saudi Arabia peke yake, unaweza fanya kazi kwa nchi zingine. So hata ukisema unarudi tu haita mcost. I think huyu mama alikuwa ni mama mwenye ako na roho mbaya. That is why ameamua kutesa huyu msichana. Na nasikia kwa hiyo nyumba ni mama ndio kuongea. So huyo bwana yake tunafaa tu kumtafuta tumwambie we are aware that hiyo charger ya msichana mmekata na mumesema amewaibia, because sasa unajua ndio at least they know that the information haiko na wao peke yao. Wajue tu kuna watu wanajua kuwa tumeekelea huyu msichana kuwa amechukua iPad tatu. Na mbona hajaiba hizi miezi zote 22 months kwenda nyuma? Mbona hajaiba hizi months zote, anakuja kuiba wakati amefika anaenda kumaliza contract na wakati anaitisha salary yake? So hii Maarifa Agency ni 0722572599. Tafadhali naomba mnipigie hiyo namba ya Maarifa Agency. Waende wa rescue huyo msichana. Wacha niweke hii link ya hiyo nini, link ya hiyo video ambayo nilikuwa naelezea huyo msichana akijieleza. I think mmesikia anahitaji msaada bado, so sijampata. Anatoka huko Githunguri. That is how niliona vile nini yake ilikuwa imeandikwa. Passport yake ilikuwa imeandikwa. So I'm just praying that aweze kusaidika. Then nataka kuambia watu kitu moja, keep on praying for me. Mama, naomba basi uniambie maana ya foreign affairs huko kwa nchi za Waarabu kama Oman, Iraq, Saudi. Foreign affairs, what do you mean by foreign affairs? Hebu uliza swali lako. Na watu hiyo tabia ya kubadilika mfanyikazi akaribia kumaliza contract, wako na hiyo tabia. Hebu frame your question vizuri. Because foreign affairs ni story ya mataifa ya nje ya nchi. So siwezi jua unamaanisha nini about foreign affairs. Judy, andika tena question yako vizuri niweze kuielewa.
Githunguri ni Kikuyu. Githunguri niliona ilikuwa imeandikwa Githunguri. So ninataka kuambia watu wa The Lucky Mum Family. I've seen people fighting me kwa hii mtandao. I just want to tell you that kila mtu as an individual, these social media platforms ni ziko, they can accommodate each and every one of us. Kila mtu akianza kazi yake, like Mom, nikianza page zangu, nikianza TikTok yangu, nikianza Facebook yangu, nikianza YouTube yangu, I'm always clear that my work is to create awareness on what happens in the Middle East, because I'm one of those people who had worked in the Middle East. I created my pages for a reason. I had a purpose of creating my pages. So I'm not expecting people to come to my pages, they start directing me on what I'm supposed to post, what I'm not supposed to post. Wanafungiwa kwa room na makosa gani ya? They are just punishing her because wanamweka mahali kuna joto, like wanampunish. Wanampunish. So ninataka kuambia kuwa wakati nilianza hizi pages zangu, after nimeenda Saudi Arabia nikarudi, nikasema there is a need. There are some people working in the Gulf countries na wajuani. I decided to share my experience on what I went through there na vile survival tips. Nikaanza kupeana survival tips. So ikawa ni page yangu ikaanza kuwa ina grow. Then kidogo kidogo nikaanza kufanya biashara ya kuuza mchele na sukari, yenye saizi ni mwaka wa pili. So ninataka kuambia watu, kila mtu akianza page yake akona ile kitu anataka kufanya kwa page yake. If you want to do something on your page, do it, because I will not come to interfere on what you are doing on your page. I have seen people fighting me a lot, but I want to remind you that I need to be clear that my page is to create awareness. Another service I do on my page is to book tickets for those people wenye wako stuck. Like unaniambia, unanirequest like, "Mom, niko na pesa ya Kenya, unaweza nisaidia kubook ticket?" That one I'll do it free of charge for you. So page yangu ni ya kucreate awareness, kubukia watu ticket, kufanya biashara yangu ya kuuza mchele na sukari na kusaidia wale watu wenye wanahitaji service zangu. So I don't expect anyone to come to my page anze kuniambia, "Oh, like mom, unajua tulikutoa Sudan." Guys, Sudan, that was a natural calamity. Ilikuwa ni shida ya vita. So if you are taking me back to Sudan, I'm wondering, because God fought for many of us, tukaweza kufika Kenya na tukapewa a second chance ya kuishi. Stella anasema hilo mama ndio kudonjo, karibu sana. So nataka kuambia watu, if you feel like ulinisaidia nikiwa Sudan and there's something you need me to pay back that you ulinisaidia nikiwa Sudan, then just let me know. I don't expect to see people keep on fighting, oh, like mom, tulikusaidia ukiwa Sudan, there's no problem of helping me. May God bless you now that mulinisaidia. Tuache kukuwa na wivu. It is unfortunate that I'm finding it hard that people from my tribe, me, I'm not a tribal person, by the way, people from Kisii land, they come to my inbox to fight me for nothing. If you feel what the Lucky Mum is doing is not making sense to you, find somewhere else. There are many pages here. Watu wana dance, watu wanaimba, you can go there. If you feel like Lucky Mum hakupendezi, wengine niliona wakisema, "Oh, accent yako hainifurahishi." I'm not here to please anyone. Accent yangu ni ya Kikisii, naielewa vizuri sana, but I'm not here to please anyone. Damaklin anasema anataka mchele 5 kg ni ngapi? Damaklin, namba yangu ni 0727846930, Debra Nyanchoka. So kuja kwa inbox yangu WhatsApp uniambie, tutafanya biashara. Kate anasema, like mom, don't mind them. Congratulations for your good work. For good work done. Thank you. That is why I'm telling people that keep on praying for me. I'm not ready to give up. If somebody needs my help, I'll be there to help. But I don't expect someone to come to me and tell me, "I want you to do this. You remember, tulikusaidia kutoka Sudan. You need to sit somewhere and you start doing for A, B, C, D." I don't operate like that. I'm a human being like anybody else. So if you feel whatever Lucky Mom is doing is not making sense to you, please, kuna button ya block. You block and leave. Tuheshimiane. Me, I'm not giving up in doing what I'm doing because I know it has helped a lot.
I have a book. Hii kitabu yangu. Watu wamepitia kwa mkono yangu, 752 people wenye wamepitia kwa mkono yangu. Cases zenye nimecover. Hapo ni wakati nilianza kuandika. Wakati sikuwa naandika, zingine zilikuwa. But right now kitabu yangu inasoma 752. Then it means there are some people wenye wamesaidika kupitia kwa mikono yangu na mikono ya The Lucky Mum family. So I'm not giving up soon. So if you are here fighting me, you are wasting your time. Kila mtu a maintain level yake penye anakaa, the better. Mtu asikushow exact accent yako ni ya nao wanawake ya makwao. True, kila mtu ako na vile ameumbwa, but I just want to tell people like I'm not giving up. Tushirikiane tusaidie huyu msichana anaitwa Hannah Wambui. Kama wale watu, rudia namba please. Nimeandika kwa comment yako Damani 07 0727 846 930. Debra Nyanchoka, unanitafuta WhatsApp na hiyo namba yangu. Ukinitafuta WhatsApp ukiandika 0727 846 930 sionekani WhatsApp. The only way unaweza nipata WhatsApp ni kuanza na kodi ya Kenya ni +254 ndio uweke 727 846 930 ndio utanipata. But ukiandika 07, ukianzia 07 hautanipata kwa WhatsApp. Yeah. So alafu nataka kuona watu. Kwa mfano Oman ni 15K ya game ka ehe. Kuna swali hapa, huyu nataka huyu kuna kitu alikuwa anataka kusema hapa hivi, nataka kusoma isaidie watu. Kuna mtu aliniambia nipe 40K foreign affairs, so swali ni lazima hilo banake nini kwa hizo inchi au wananitapeli au ma agent? Hiyo huyo ni mwizi. Game kasi ni hiyo ya medical. Hiyo ndio najua peke yake, lakini mambo ya foreign affairs ati 40K is a lie. Is a lie. Is a lie. Mtu anaweza kuja Saudi bila kwenda shule? Hapana. Lazima uende shule. Hiyo ni requirement. Serikali inataka tax na agent akipewa pesa yako lazima alipe nayo shule. Alafu mtu asikudanganye uende Saudi Arabia direct bila kupitia shule. Hiyo that is a requirement. Saudi Arabia lazima uende shule. But hizi nchi zingine Lebanon, Oman, wapi, Dubai hakuna kuenda shule. So mtu asikwambie siku nyingine niko kwa training ya kwenda Qatar, is a lie. The only training yenye watu wanafanya ni yenye wanaenda Saudi Arabia. Yeah. Karibu dama. So hiyo mambo ya foreign affair, ati pesa ya foreign affair, huyo ni muongo. Huyo agent ni muongo. Unless anataka kuomba commission. Na Oman, mtu anakuomba commission nao mabosses wanalipa hiyo pesa. Oman by the way ni free. Juu hao mabosses wanalipa gharama. Ndio unaonanga saa zingine nikifanya kesi za ni rafiki yangu alikuja sana Saudi bila kuenda shule. Huyo alienda direct. Kitamramba tu. Oman au mabosses wanalipanga gharama na Oman ile pesa wanatumia 800,000 Kenyan money kununua mfanyikazi. Na hiyo yote inaingia kwa mikono wa agent. So ukifika Oman ndio unaonanga kesi za Oman zinakuanga ngumu au mabosses wanajam because walilipa pesa mingi kukununua. So ukiona tu agent anakuambia ati nipe 40K sijui ya foreign affair, huyo ni mwizi, anakutapeli tu. Unapeana hiyo pesa yote 40K alafu unaenda unakaa kwa mbuzi. Haters have been there and will always be there. If work on pleasing people, you have to first hate yourself and forget about the purpose on earth. Yeah, mimi huwa sishughuliki na zenye watu wanasema, but I'm not giving people a chance ya kuwasikiza on what they are saying. Amekuja jana Saudi na ako offline, ni kama hana internet. Si unasikia? Alienda bila kupitia shule. Na hii shule nataka niambie watu hii shule inasaidia. Kwa sababu at least unajuana na watu. Kama mmeona hizi cases tunafanya, unajuana na watu, mtu anasema, "Ai, huyu tulikuwa na yeye shule." Sasa ukienda peke yako bila kwenda shule, hata hakuna mtu mnajuana na yeye. So hata ukipatwa na shida, kuna possibility ya agent kukataa au kukusafirisha juu hakuna watu walikuona. Ile shule inasaidia sana because nimeona hiyo shule ikisaidia juu unaona mtu ako na kesi Analeta kesi, alafu ukienda kumpost mtu anasema huyu alikuwa kwa ofisi fulani, tulisafiri na yeye. By the way, I'm telling people wenye wako nyumbani, ukisikia sijui na kusafiri, make sure umeenda shule because utapatana na watu wenye mnajuana pale, you exchange numbers. Sasa huyu anasema mimi nilikulwa 50K ukapumzika, si unaona? So mi nataka kuambia shule ni mzuri. Unajua kama huyo amesema alienda jana, mambo saizi imekuwa ngumu, be very careful. Mi nataka watu tusaidiane, tutafute huyu msichana anaitwa Hannah Wambui. Hannah Wambui, she has gone through a lot. Huyo mama tu namuombea tu Mungu ampiganie. Marifa Agency, kama kuna mtu alisafiri na hiyo Marifa Agency na uko na namba ingine tofauti apart from hii yenye nimepeana hapa, haki unitafute tu kwa inbox uniambie. Mam, ukipewa namba wrong na ofisi ya Saudi, ukiuliza Wakenya awasaidie, mtu akipata shida anafanya aje? Ukipewa namba aje, iko kwa contract ikiwa wrong? Na ujue kuna broker Saudi Arabia na kuna broker Kenya. Kuna Kenya ukiuzwa unauzwa mpaka ofisi ya nne ndio inakusafirisha. So hata ule mtu mwenye alikupeleka unafikiria ni agent wako, kumbe ni broker. Juu saa zingine watu wengine wako tu na jina but hawana license, they have not registered. Pia is the same way mpaka Saudi Arabia. Saudi Arabia mtu unaweza tumika tu, office inaweza tumiwa tu kama agency tu ya kukusaidia ufike kwa customer. Most of the people wenye wanaendanga kufanya kazi kwa bosses huwa wananunuliwa kwa direct. Juu huyo ni boss amegharamika na sio ofisi. Ofisi tu inapewa fees kidogo ya kukupokea. So ukipatwa na shida inatakikana upambane na hali yako na boss wako. Unaona? So ukiwa umepewa wrong number, saa zingine maybe hata wewe umeenda direct. Juu kuna hata watu Kenya saizi wanatumia licenses za watu kusafirisha watu. Hana ofisi, anachukua tu nini, anakupandikishia tu. Yeye mwenyewe hata namba yake haiko hapo. We need to be very careful. But saa zingine pia huwezi jua, na hata kuna watu wengine saa hiyo ukitafuta hiyo kazi maybe hata una smartphone, ujue unafaa kusearch aje, ujue unafaa kuenda website ya NEA aje, uone kama hiyo nini inafanya. Mtafutaji achoke anasema ukaje mami, umenitupa sana. Sija kutupa, niko sijakuwa jana, sijakuwa online kabisa, nimekuwa busy na leo nimeshinda church. Yeah, but niko tu, tuko pamoja. Nataka kuambia tu watu at least hakikisha unajuana na watu wenye unasafiri na wao, usiende direct kufanya kazi kwa boss. Na mimi nataka niwaombe tu mnisaidie kupiga simu kwa huyu boss wa Hannah Wambui. Agency yake inaitwa Maarifa Agency ya Kenya, namba yake ni 0722572599. Na huyu boss wake anaitwa Mohamed. Namba yake ni +966 555 804 631. Na ofisi ya Saudi Arabia inaitwa Platinum Recruitment +966 505 490 202. Tuone kama tunaweza msaidia. Walikuwa wamemfungia on Thursday kwa room, wakazima hiyo AC, wakaenda na hiyo remote yao. Then baadaye wakakuja wakasema ameiba iPads tatu za watoto, wakimwambia tu ati jipange, kesho utarudi Kenya. So kesho yake wakakuja wakamwambia peana iPads tatu ndio atoke kwa hiyo nyumba, na huyo mama wa hiyo nyumba akakatakata chaja yake. So ni kama simu yake ilizima, so I've not been in touch with her. Nilidhani kama nitakuja kumpata online because nilimwambia azima, aliniambia ilikuwa 8%. But vile nimetoka church nimepata bado ako offline. So I'm just worried. Nataka tu kuambia watu tujaribu. Najua ofisi zitafanya kesho na hata saizi zimeanza kufanya because wanafunguanga hizo ofisi za Saudi wanafunguanga Saturdays at 4. So hivyo tukijaribu tunaweza muokoa. I'm just praying that everything goes well. So guys, thank you so much. Keep on praying for me that I don't give up. I need more energy. I need more strength to face my Au watu wenye wanang'ang'ana na mimi, but I'm not giving up because I started these pages with one aim: to make this world a better place for everyone. So I'm not giving up any soon. Now, and I'm not going to give people attention wenye wanashinda wakini attack, because in our market, I'm marketing them for nothing. I'm just sticking on my lane. Nilikuja na ofisi na kwa contract pia namba iko wrong. Kama uko na nini, kama uko na namba yako ya agent wako wa Kenya haiko wrong, haiko wrong. Ikiwa uko na namba ya agent wa Kenya haiko wrong. Kwa sababu hiyo agent kama in case uko kwa shida ndio tutatafuta, atafute the right number. Hiyo hata isikupe stress. So long as uko na namba ya wewe boss wako na namba ya agent wa Kenya, ukikuwa na shida tutamtafuta atupee the right number ya ofisi ya Saudi Arabia. Thank you. So guys, nataka kuwashukuru for tuning in. Tuko pamoja, nimerudi nikiwa na nguvu and I still continue answering questions pale TikTok. Tuone vile mambo itaenda. Na wale wasichana wenye wanaona wenzao wako kwa shida and then you start fighting. Unaona tu kuna msichana alikuwa amenikasirisha Thursday. Mwenzako ako kwa shida lakini unasema huyu anashautia boss. Sijui kama huyo boss ni mama yako ama ni anko yako. Some ladies wengine wamefuliza akili tu. Unaona mtu ako kwa shida lakini unasema huyo msichana ni mbaya. Huyo msichana anashautia boss. Hata hujakaa aki ungejua sasa huyo ni boss amefungia msichana wetu kwa nyumba, wamesema amechukua ameiba iPad 3, hajalipwa, amebakisha 1 month amalize contract, anapitia mateso. Then unapata mtu mwingine akona guts anasema unashautia boss. Jesus Christ. Let us love one another. Jude ule anasema Uma ni mtu alipi chochote. Blessing ni anasema ni medical tu unafanya na 12,500, hakuna pesa ingine. That one you should understand it. Nimewaambia Uma hakuna kulipa kitu. Watu wanaoshwa kuoshwa na hawaelewi. Na mimi naambianga watu mimi sio agent. Kuna mwingine aliniambia, "Oh, like mom, ndio nimefika Nairobi, ulisema utatupeleka airport saa ngapi?" My friend. Nimeishi kuambia watu mimi sio agent, lakini mtu anasema, "Si tulichat na wewe. Si nilikutumia pesa ya passport. Sijui nilikutumia nini." Mtu anasema niko na passport yangu lakini nataka kazi. Anasema sasa juu umenitumia sijui passport, tuma pesa fulani na kuja kupeleka watu airport. My friend, mtu asikudanganye. Mimi sio agent na si plan kukuwa agent na sipeani kazi. Wengine mnaenda mnachat na watu, mkishawatumia pesa mnaenda kuanikana, oh, nimetuma pesa, alituma amenipea namba nyingine nimtumie. Hakuna siku nitapea mtu namba nyingine anitumie pesa hata ya biashara. Napeana namba yangu moja 0727846930 inakuletea Debra Nyanchoka. Mimi ukitumana pesa kwa mtu mwingine usikuje kulia kwa inbox yangu. Juu mwingine niliona tuliongeanga naye last time akasema kuna mtu anatumia jina lako, nikamwambia sio mimi. Tena jana asubuhi nikiamka anasema nimeshatuma hiyo 8000 ya exit. My friend, exit inapeanwa na boss peke yake. Ukiona mtu anakuambia ati nitakutolea exit na 8K, he's a lie. Boss wako ndiye atakupea exit yenye itakutoa kwa hiyo nchi. So watu wanatumia picha zangu vibaya, but I'm warning people they are not getting it. Haki mkishinda kukoniwa, I will only sympathize with you na maisha iendelee. Be very careful. So guys, thank you so much. Tuonane kesho. Bye.